Kwa kweli hili ni jambo la baraka kabisa, na kila mmoja, naamini kila mmoja hapa anayo furaha na wamependeza. Sikuwahi kuwaona kwenye siku ya ndoa yao, lakini leo nimewaona. Yaani naamini kabisa huu mwanzo ni mwanzo mzuri na sisi tunakuja. Maana mimi na mume wangu tuna miaka 17 ya ndoa. Na sisi tunatamani kabisa tufike huko. Na sisi tuwakaribishe wote na nyie mje mshuhudie kwetu. Naamini na kwenu ikifika mtatukaribisha. Tunayo furaha sana. Yaani hata kuongea zaidi siwezi sababu nina raha. Asanteni sana. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwanza ninashukuru ili tukio ni la pekee, alafu ni zuri sana kwetu. Amina. Sisi wana Glory of God Ministry pamoja na baba yetu hapa Bishop Professor John Mwakilema akiwepo, mimi huwa sipendi kuongea sana kwa sababu ni baba, alafu kila unachoongea yeye amejua mwanzo mpaka mwisho wake. Elimu yake ni kubwa, lakini mimi niseme wote kwa pamoja, mimi nikishirikiana na familia ya Glory of God Ministry pamoja na Archbishop Ernest Mrindoko, sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi sana. Amen. Ya kuweza kusherehesha. Unajua sherehe yoyote ni washereheshaji. Haiwi sherehe kwa muhusika kama watu washereheshaji hawapo, aidha kwa mawazo au na kwa chochote kile ambacho watu wameguswa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa namna nyingine namshukuru Mungu kutupa fursa ya kuwa na baba yetu mara kadhaa hapa, ambaye ametupandia vitu kichwani, tunaonekana ni bora sasa kwa watu wengi. Haleluya. Nafikiri mnakumbuka kwamba tulikuwa naye wakati wa kumsimika Askofu Mrindoko, na ile imeleta heshima kubwa hata kwenye mitandao ya kijamii tuliyopita pita tena, tukaona sasa Mrindoko anaenda kuwa baba wa maelfu ya watu. Bwana asifiwe. Hakusimikwa tu kuwa baba wa wana Glory of God Ministry, pamoja na kwamba hapa ni makao makuu, lakini pia tunao watu wengi watakaojiinvolve na huduma hii, kwa sababu mafuta yaliyomuodedi sio mafuta ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunanyenyekea sana kwenye neema ya baba yetu Profesa John Mwakilema, lakini pia tunasema kwa nyinyi wote ambao mnachungwa na Bishop, muendelee kuamini sana kwamba mko mahali sahihi mno. Vitu hivi kama hii issue ambayo tumeiona, mimi nilishiriki kwa mawazo na safari yake wakati anaenda kwa wazazi kule Upareni milimani kule. Bwana asifiwe. Nilishiriki kwenye ile miaka 50, lakini pia nikaona video, nikaona uchangamfu wa zile sherehe zilivyokuwa. Kwa kweli tulifurahi mno. Bwana asifiwe. Ninachotaka kusema, najua baba alivyo ndivyo mwana alivyo. Amen. Sasa hiki ambacho baba pia anafanya hapa, najua nyinyi wote wapendwa hapa mtafanya. Na kila mmoja atafika miaka 25 mpaka 50, na Mungu akiwapendelea zaidi nyinyi mtaenda mpaka 90. Bwana asifiwe. Lakini mfano hai tunao kwa Prophet Elia ambaye yeye alifunga ndoa hapa. Nakumbuka nilikuwa natoka safari Tanga, tulifikia moja kwa moja madhabahuni wakati ndoa yake inafungwa, na ilifungwa kwenye madhabahu hii. Kwa leo tuna shuhuda nyingi, tuna mifano iliyo hai ndio imesimama hapa. Bwana asifiwe. Hatuna la kuongeza zaidi ya kusema tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mambo yote yanayofanyika kwenye madhabahu hii. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa namna nyingine niliambatana na katibu mkuu taifa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania. Hajazungumza, lakini mimi huwa napenda azungumzage kidogo. Bwana asifiwe. Naomba tumwachie dakika 5, si mwenyeji sana hapa, lakini tuache dakika 5 kwa ajili ya kuokoa muda. Kuna watu naona wamesikia ile harufu ya pilau, sasa wanaanza kusumbua mawazo. Bwana asifiwe. Tusi take time, tusichukue muda mrefu, tufurahie tu kwa pamoja, lakini nisitoke kwenye madhabahu hii bila kuwashukuru sana waimba sifa na waabudishaji ambao tumeona wanafanya vitu vizuri mno.
Lakini nimebarikiwa pia na DJ anavyofyatua vitu kwa mkupuo kama baba yake wa kiroho, na nimemuona sura kidogo inaelekeana na mama yake ambaye amevaa shela leo. Bwana asifiwe sana. Ya, nimekuja na kaka zetu wanatheolojia wakubwa. Baba huwa hana muda sana wa kusema. Tunao wanatheolojia wakubwa. Kwa niaba yao mimi niseme jamani, tusijione siku zote kuwa ni watoto wa kiroho tu waumini. Tutamanini kukua katika elimu ya kiungu. Bwana asifiwe. Ya, wanatoa elimu kwa gharama nafuu sana. Kile chuo cha Zoe ni chuo kikubwa nchini, kiko mpaka nje ya nchi, lakini kiko jirani yetu hapa Mlandizi na mnaweza kusoma hata mkiwa nyumbani. Bwana asifiwe sana. Ni chuo ambacho saa hii watu wanaotaka kufanikiwa hasa kiuchumi, kuepukana na vurugu za kausha damu, kile chuo kina maarifa ya kutosha. Bwana asifiwe. Naomba niwainue tena malecturer wetu chini ya Profesa John Mwakilema. Wako hapa tu. Hawa ni walimu wetu, ni marafiki wa wanafunzi wa aina zote, walio chini kabisa, wanaotaka kukulia wokovu, wenyewe wakiwapokea wanajua namna ya kuwasafirisha, ili ukisimama hapa usianze kujing'atang'ata. Bwana asifiwe. Tunaanza na huduma ya wale wa kawaida kabisa mpaka wahudumu wa madhabahu, kwa maana ya watendakazi. Haipingi wala haizuii mtu kuendelea kuboresha kanisa aliko kwenye madhabahu yake, lakini inakushawishi wewe kuendelea kuwa bize na neema ya kimungu, kwa sababu haya masomo tunayoendelea nayo madhabahuni ya mara tatu kwa wiki huwa ni kama hayatoshi. Yaani tunatakiwa tumjue Mungu kila siku, kwa sababu Mungu anakuwa kila wakati, na unavyozidi kumjua Mungu ndivyo anavyozidi kukuimarisha wewe na jamii yako. Bwana asifiwe sana. Na mimi kwa nafasi yangu kama rais wa Baraza Original la Mitume na Manabii nasema na mimi pia ni mtoto wa hapa. Amina, amina. Nitawasafirisha kidogo duniani, nitawapeleka bichi kule wakakae wapulizwe na maji ya bahari, wale samaki fresh, hiyo nitapanga. Bwana asifiwe. Ya, kama watakuwa na nguo za kuingia baharini, hata maji yafike humu wajitupe waogelee, mimi nitawapeleka. Wokovu hauzuii watu kwenda kula starehe sehemu. Yale ni mapokeo ya kizamani. Haleluya. Ya, wataandaa tu pensi zao nzuri kama wanafahamu kuogelea, lakini wengi upareni kule hawajui kuogelea kwa sababu wamekulia milimani. Lakini sisi hata wakiingia wakakaa kwenye maji, watapelekewa juisi humo humo, watakunywa kidogo, wanapiga picha, alafu tutawaletea picha zao. Bwana asifiwe.